Mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, bado tunaendelea na mazungumzo yetu na mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa THOBIAS Andengenye. Na baada ya kumaliza katika eneo lile la kilimo cha michikichi, tugeukie sasa eneo la miundombinu. Miundombinu ndio moyo wa nchi, ndio moyo wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama tulivyoeleza, umezungumzia kilimo cha michikichi, wawekezaji, haya yote yanahitaji miundombinu. Na Kigoma ni lango la uchumi kwa upande wa magharibi wa Tanzania, ikipakana na nchi za DRC pamoja na Burundi. Lakini katika kuhakikisha kwamba mchango mkubwa wa uchumi au uchumi unakuwa wa mkoa wa Kigoma, swala la miundombinu ni muhimu. Mojawapo ni kama bandari ya Kigoma ambayo mbali na kuhudumia mizigo ya hapa nchini, kwa maana hususan inayokuja Kigoma, inahudumia katika nchi jirani za DRC pamoja na Burundi. Sasa pengine ni kwa kiasi gani bandari hii ina uwezo wa kuhudumia mizigo ya nchi hizo mbili?
Kama ulivyoniuliza, ni kweli kwamba Kigoma ina faida ya kijiografia kwa kuwa ni mkoa ambao unapakana na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia unapakana na nchi za maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Na kwa jiografia hiyo, Kigoma panaweza pakawa ni sehemu rafiki sana kwa nchi zote hizo kukutana na wakafanya biashara. Tunafahamu tunayo miji mikubwa, lakini kwa maana kama nilivyosema, kwa maana ya jiografia Kigoma inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwa nchi hizo zote, kwa maana ya DRC, kwa maana ya Burundi, hata kwa maana ya Rwanda kuja Kigoma kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwamba mkoa wetu kunaweza kaa ni kiungo kizuri kuliko mkoa mwingine wowote kwa ajili ya nchi hizi za SADC na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa umeniuliza kuhusu habari ya miundombinu. Mikakati yetu ni ambayo ndio mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba miundombinu imara inatengenezwa na kuimarishwa ili kurahisisha mawasiliano na usafiri kwanza na nchi nyingine, lakini pia na mikoa jirani. Kwa upande wa mikoa jirani, tayari barabara ya kutoka Manyovu kwenda Kasulu hadi Kibondo mpaka Kakonko, ujenzi wake unaendelea kwa kasi. Mpaka sasa hivi kilomita hizo ambazo zinapata 261, yale maeneo mengi ambayo yalikuwa korofi kwa mwaka mzima na yale ambayo yalihitaji madaraja ambayo tulikuwa tumezoea kupita kwenye maeneo ambayo yana chemchemu na wakati mwingine magari kukwama njiani kutokana na sasa kuwa chepe chepe, wakandarasi wameendelea kuyakamilisha na kwa kiwango kikubwa. Naona hiyo kazi inaenda vizuri, ambayo ndio ngumu ya ujenzi wa madaraja. Ni ngumu lakini pia ni ya gharama. Inaendelea vizuri. Muda si mrefu kufikia pengine mwakani au mwaka kesho kutwa, tunategemea barabara hizi zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo tutakuwa tumeunganishwa na mkoa wa Kagera, lakini pia kwa karibu na mkoa wa Geita kwa kutumia barabara za lami. Kwa upande wa kuunganishwa na mkoa wa Tabora tuna kilomita 87, 36 kutoka Chagu kwenda Kazilambwa ambazo zina mkandarasi tayari, lakini pia kuanzia Uvinza, ukifika Uvinza pale kuna vumbi kama kilomita 51 kwenda Malagarasi, nayo pia mkandarasi yuko saiti na anaendelea na kazi tena kwa spidi nzuri kabisa. Kwa hiyo hii miradi miwili ikikamilika ya kutuunganisha na Tabora na kutuunganisha na Kagera, kwa kiwango kikubwa barabara zetu sasa za kusafiri kutuunganisha na mikoa mingine zitakuwa zimefanyiwa kazi na serikali, na bahati nzuri pesa zipo, wakandarasi wapo na kazi pia inaendelea vizuri. Sasa hiyo ni kwa upande wa barabara, lakini zote hizi pia zinaweza zikatusaidia kuleta biashara kwa ajili ya kuileta hapa ili biashara hiyo iweze kwenda kwenye nchi ambazo nimezitaja za Zambia, DRC pamoja na Burundi. Lakini hali kadhalika sote tunafuatilia kwamba kuna ahadi ya serikali pia kuextend mradi wa SGR kuja mpaka Kigoma.
Na ikifika mpaka huku manake inatakiwa pia tuunganishe kwenda Msongati katika nchi ya Burundi, na nia pia ni kuiunganisha hata kule wenzetu nao pia wanajenga ili kuifikisha Kivu Kaskazini. Hiyo itasaidia pia usafirishaji wa mizigo kwenda kwao, lakini pia hata kama kuna mizigo kutoka DRC, kuna mizigo kutoka Burundi, inaweza nayo pia itapita kwenye njia hiyo hiyo ikielekea kwenye bandari ya Dar es Salaam au bandari nyinginezo ambazo ziko Tanzania. Kwa hiyo usafiri wa reli pia unaendelea kuimarishwa, na hata sasa pia hapa wanaendelea pia kuhakikisha kwamba hata hii iliyopo pia kabla ya SGR haijaja nayo pia inaimarishwa, na tunaendelea kupata mizigo inayosafiri kwa treni kila siku. Sasa kwa upande wa majini, kama unavyofahamu, hatupakani na DRC kupitia nchi kavu, tunapakana nao kwenye maji. Na lakini pia hata Zambia, kutoka Zambia kwenda Kigoma ni lazima upite kwenye maji. Kwa katika hilo sasa tunaangalia usafiri na usafirishaji majini. Na kama tunavyofahamu, zamani kulikuwa na meli hapa, kulikuwa na meli takriban tatu zikifanya kazi katika ziwa Tanganyika. Kulikuwa na MV Liemba yenye umri wa zaidi ya miaka 100 sasa, ambayo kutokana na uchakavu haifanyi kazi kwa sasa hivi, imesimama. Kulikuwa na MV Mwongozo. MV Mwongozo nayo pia imesimama, nayo pia haifanyi kazi. Lakini pia tulikuwa tunasafirisha mafuta kwenda Burundi na kwenda DRC kwa kutumia meli ya kubeba mafuta inaitwa MT Sangara. Sasa zote hizo zilikuwa ziko katika hali ya uchakavu na zisingeweza kuendelea kufanya kazi. Kwa serikali iliona jambo hili kwamba kuna haja ya kuimarisha miundombinu pia ya kwenye maji. Mosi, kwa ajili ya kuendeleza zile shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa kwa kutumia meli hizo ambazo nimezitaja, lakini pia kuendelea kuwapa fursa wafanyabiashara kuendelea kutumia bandari hiyo ambayo inaendelea kuimarishwa, bandari ya Kigoma na bandari zake ndogo ambazo zinasapoti bandari hiyo, bandari kwa maana ya Kibirizi na Ujiji. Kwa hiyo serikali ilisaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa meli mbili mpya ambazo zitajengwa katika ziwa Tanganyika na zitajengewa hapa Kigoma. Meli ya kwanza ni meli ya kubeba mizigo na itabeba takriban tani 2800. Hii itawasaidia sana watu wenye makontena, wenye mizigo mizito kwa ajili ya kusafirisha hiyo mizigo kutoka hapa kwenda Burundi, kwenda DRC na hata kwenda Zambia. Lakini pia kwa kuangalia changamoto ambayo ilikuwa inawakabili wananchi wanaoishi kando ya ziwa Tanganyika, serikali iliona kilio chao na ikaridhia kujengwa kwa meli inayoweza kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo. Hiyo itasaidia sana kwa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili watu wetu, hata kupelekea kusafiri kwenye vyombo ambavyo sio salama na kupelekea hata baadhi yake kupinduka na kupoteza maisha ya watu au wengine kupata majeruhi. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoliona hilo tu akaielekeza serikali anayoiongoza kuangalia kwa jicho la pekee changamoto hiyo inayowakabili wananchi wa Kigoma, of course pia inawakabili wananchi wa Katavi pengine na wale wa Tanzania wengine wanaishi mkoa wa Rukwa kwa pamoja, ambao tunachangia ziwa hili, ambao walikuwa wanapata dhahama mbalimbali kutokana na kusafiri na vyombo ambavyo havikidhi, haviko chini ya viwango vya kitaalamu vya kusafiri kwenye ziwa Tanganyika. Ndio maana inakuja hiyo meli itakayowasafirisha wao, lakini pia wakiwa na mizigo yao midogo midogo au hata mikubwa, wamepewa option ya kusafirisha tani 400 za mizigo kwenye meli hiyo hiyo ambayo watakuwa wanasafiri nayo. Hiyo sasa ni kwa upande wa meli mpya ambazo zitajengwa. Lakini nini sasa niseme kidogo kuhusu meli zile ambazo nilisimulia mara ya kwanza. Tunashukuru tena sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshatoa pesa za kukarabati kwa kuanzia meli ya MT Sangara. Meli hii inajengwa au inakarabatiwa na kuwekwa injini mpya na vitu vingine vipya ili iweze kufanya kazi yake ipasavyo. Ni kama vile inajengwa upya kwa shilingi bilioni za Kitanzania bilioni 8.4, na inategemea kukamilika, ukarabati utakamilika Novemba mwaka huu. Kwa hiyo kuanzia mwezi Novemba tutaweza kufanya biashara ya kusafirisha mafuta ya wenzetu, na ina uwezo wa kubeba tani Tani 410,000, 410,000 kwa wakati mmoja. Hizo si tani kidogo. Manake kwa hizo kwanza tunapata usalama wa namna ya kuzifikisha, ni rahisi zaidi kupita kwenye maji kuliko kwenda kupita madereva wa malori wakipambana na milima na mabonde na miinuko wanapopeleka mafuta kupitia njia ya barabara, pengine labda kupitia Manyovu wanapoelekea Burundi au wanapoelekea DRC. Sasa itakuwa ni rahisi zaidi, yakipakiwa mafuta hayo kwenye meli yanaweza kwenda Bujumbura wakateremsha ya kwao, yanaweza kaenda DRC nao pia wakateremshia ya kwao na ikaja huko. Lakini pia tuna uhakika sasa treni yetu inaweza kuja ya mizigo ikiwa imebeba mafuta tupu na ikafikisha hapa, yakapakiwa kwenye hiyo meli yakasafiri kwenda kwa wenzetu. Lakini la pili, tuna uhakika pia kwamba sasa barabara zetu ambazo zilikuwa zinabeba mafuta na kulikuwa hamna namna nyingine, na wakati mwingine zinaharibika hata hizo barabara kutokana na uzito wa mafuta yanayobebwa. Sasa zitapata hiyo nafuu kwa sababu kutakuwa hakuna ulazima wa kusafirisha mafuta mengi katika njia ya barabara kama kuna option ya kusafirisha kwa njia ya maji. Kwa hiyo hilo linaendelea vizuri sana. Na meli nyingine kwa maana MV Mwongozo na MV Liemba, wataalamu wanashinda hapa ili kufanya tathmini ya namna ya kuweza kuzirejesha kazini meli hizo, kama tathmini hizo zitaonyesha kwamba zinaweza katika mazingira ya sasa zikafanya kazi baada ya kufufuliwa. Kama itashindikana, tutaendelea sisi kushauri kwamba MV Liemba bado tunahitaji hata kwa shughuli za kitalii zikipita hata kwenye vituo viwili vitatu vya fukwe za ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuchochea utalii ambao nao pia unazidi kuongezeka. Kwa hiyo hata kama ikifika Gombe ili watu waweze kuteremka pale kwenda Sokwe Mtu, hata watu wakitaka kwenda mpaka Kagunga ili kuwasaidia wananchi pale sio mbali sana, wakateremsha mizigo yao, lakini pia watu wakaweza kuona mpaka wetu unapoanzia wa nchi kavu na nchi ya Burundi, ni utalii nao pia tosha. Kwa hiyo kuna fukwe nzuri, tunaweza tukatumia meli hiyo kwa ajili ya safari zile za muda mfupi, au hata ikishindikana kabisa, basi tukaweka utaratibu wa watu kuitembelea hiyo meli ikiwa imepaki hapo hapo kwenye bandari kwa ajili ya kujua meli hiyo yenye umri wa zaidi ya miaka 100 ilikuwaje, na wakaendelea kulinganisha na meli za sasa na wakaendelea kuona tofauti, na pengine kuangalia namna ya kuweka vitu vingine mle ndani kadri ambavyo tutaona inapendeza, hata kuweka supermarket, kuweka restaurant, kuweka bookshops na vitu vingine vingi tu ili igeuke kuwa kivutio cha utalii.
Na vipi kwenye upande wa usafiri wa anga, Kigoma hali ikoje?
Pia tunaishukuru sana serikali ya mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ametuangalia pia Kigoma. Kwanza sisi ni moja kati ya mikoa michache ambayo ina safari za ndege za kibiashara, yani scheduled flights za kila siku. Hapa katikati wakati wa Uviko 19 ilipokuwa iko kwenye peak, safari kweli zilipungua, lakini ilipungua kwa siku moja tu. Tulikuwa na ndege siku zote isipokuwa siku ya Jumanne. Lakini kwa wastani ni kwamba tunayo ndege kila siku ya ATCL ambayo inafanya safari zake mosi kutoka Kigoma moja kwa moja mpaka Dar, lakini pia kuna safari zile ambazo ndege zinapoenda Bujumbura huwa zinapita hapa kuteremsha abiria wa Kigoma, na zikitoka Bujumbura pia huwa zinapiki abiria kutoka Kigoma wanaoelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo tunao usafiri wa ndege wa kueleweka kwa kuanzia. Hata hivyo, ipo mipango ya kurefusha njia ya kurukia ndege kutoka urefu wa sasa wa mita 1800 ili kufikisha mita 3000 ambazo tunajua kwa mita 3000 tunaweza kupata ndege kubwa zaidi kuliko hizi zilizoko zinazokuja sasa hivi. Ndege hizo kubwa zaidi pia tunategemea pengine na tunayo matumaini hata hiyo ndege ya mizigo iliyoagizwa na Air Tanzania Corporation Limited inaweza kutua Kigoma, kwa sababu tunao pia utajiri wa vitu vingi vya kubebwa na kwenda kuuzwa, sio tu ndani ya nchi bali hata nje ya nchi. Tunayo mazao ya bustani mengi, tunayo mazao ya baharini mengi, tunayo matunda mengi, na tuna imani Kigoma tunaweza pia tukipata hiyo fursa tukasaidia pia kukuza uchumi wa nchi kwa kwenda kuuza vitu ambavyo tunavizalisha hapa hata nje ya nchi. Kwa hiyo uwanja huu unategemea kuboreshwa kwa kuongeza runway, lakini pia kujengwa jengo jipya la kupokelea abiria Kujengwa kwa mnara mpya wa kuongozea ndege, lakini pia kujengwa kwa kituo kipya cha zimamoto pamoja na sehemu ya maegesho ya ndege. Hivyo ndio vitu kwa uchache ninavyoweza kuvikumbuka ambavyo vinategemea kurekebishwa kwenye uwanja huo ili kufanya uwe bora zaidi na uwe na uwezo mkubwa zaidi.
Ukiangalia mipango iliyopo na ukiangalia utekelezaji wake, unaiona Kigoma iko wapi baada ya miaka 10 mpaka 15 ijayo?
Kwa jinsi ninavyoona, maana tunavyoongelea miaka 5 hadi 10 ijayo, Kigoma itakuwa imeondoka kwenye historia ya ugumu wa kufikika kwa barabara. Itakuwa imeondoka kwa ugumu wa kufikika kwa ndege. Itakuwa imeondoka kwa ugumu wa kufikika kwa treni. Itakuwa imeondoka kwa ugumu wa kufikika kupitia kwenye njia ya kwenye maji. Yaani kila kitu kwa upande wa miundombinu kitakuwa ni rahisi Kigoma. Labda niongelee pia kwamba sasa ninaiona Kigoma ipi? Sasa hivi Kigoma ipo ambayo unaweza ukaja hapa afu kaambia umeme umekatika. Ukaja hapo ukaambia generator sijui imefanyeje. Imani yangu ni kwamba kwa sababu tunategemea kuanzia labda kwa uhakika zaidi mwakani kupata kuunganishwa kwenye gridi ya taifa, na kuna miradi miwili mikubwa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kutekelezwa. Moja ni kutoa umeme Kaliua kwa ajili ya kuleta Kigoma ili kuungoa kwenye gridi ya taifa kupitia wenzetu ambao wamefikishiwa umeme mpaka Kaliua. Lakini pia kuna ujenzi wa laini ya umeme ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi kuja mpaka Kidawe, hapo kilomita 28 kutoka hapa Kigoma mjini, ambapo kitajengwa kituo cha kupozea umeme ambao sasa ndio utahudumia mkoa wa Kigoma wote. Kwa hiyo mimi miaka 5 10 ijayo naiona Kigoma ambayo kama utakuwa haujapita ndani ya miaka 5 hiyo, ukija tena itabidi uje hapa ukiwa mgeni kabisa. Utakuwa mgeni kwa sababu uwekezaji wa viwanda utakuwa umeshafanya kwa kiasi kikubwa, uwekezaji wa kibiashara kwa maana ya ujenzi wa mahoteli, uwekezaji kwenye miundombinu kwa maana ya ukamilishaji wa uwanja wa ndege ambao una sifa hizo nilizozisema, ukamilishaji wa miradi ya SGR, ukamilishaji wa ujenzi wa meli na ukamilishaji wa bandari ikiwemo bandari kavu ya Katosho na zile bandari za Ujiji na bandari ya Kibirizi na mengine mengi, vitakuwa vyote vimekamilika.